Sikuwahi kukupenda Dennis, na hukuwahi kabisa kuwa sehemu ya maisha yangu. Kitendo ambacho umekifanya natakiwa nikufundishe na niufundishe ulimwengu kwamba mimi sio wa kuchezewa, na utakuwa ni mfano kwa wengine. Kama nakumbuka msikilizaji, maneno hayo tulikuwa tumeyasikia katika sehemu ya 8 ya simulizi Nitarudi Mwanangu. Hii ni sehemu ya 9. Tulipoishia mwishoni kabisa ni pale ambapo tulikuwa tupo katika kibanda cha mantilie Mama Nyasato. Alikuwa amepata taarifa kwamba anatakiwa kuondoa kibanda mara pale, la sivyo mgambo watakuja kuvunja. Na ndipo watu waliokuwa mara pale wanapata chakula wakaanza kuongea na kuipondea serikali, lakini yeye wala hata kuchangia chochote. Anasema Nandile kwa maneno ambayo alikuwa wateja wake walikuwa wanazungumza mara nyingi, alikuwa anayasikiliza bila hata kuchangia. Ni mara chache sana alikuwa anachangia, hasa pale ambapo watagusia kuhusu elimu. Lakini masuala ya siasa na mambo mengine ambayo yanahusu nchi na viongozi wake, kwake hakuwa anazungumzia hata chembe. Kugaliamini ni bora kukosoa mfumo na sio mtu mmoja mmoja, maana mtu ni mtu na hakuweza kukumbatia kiitikadi iwe ni ya kidini au kisiasa kwa kuamini kwamba angebadilika muda wote ule. Je, nini kiliendelea? Basi hii sehemu ya 9 nitakujuza msikilizaji. Mtunzi ni Sam Dafu, director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Huu msimu wa kwanza unaenda mwishoni, sehemu ya 10 itakuwa ni mwisho wa msimu wa kwanza, lakini tutakuwa na msimu wa pili pia. Ndani ya S-Mix hapo msimu wa pili unapatikana tayari, au kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp 0677 062 012 ujipatie msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli, Nitarudi Mwanangu. Muda haukuendelea kumpa mkono wa salamu Mama Nyasato ambaye kila dakika alipokuwa na hesabu ndivyo macho yake alikuwa anaanza kujenga usingizi. Alianza kuhisi kuchoka. Mdomo wake ulikuwa unaruhusu kupiga mwayo mara kwa mara, huku akiwa ananyoosha viungo vyake ambavyo vilikuwa vinalia kana kwamba mtu alikuwa akivunja mti mkavu. Hata wateja wake ambao walikuwa wamefurika akiwahudumia na kusikiliza soga zao za hapa na pale, nao walianza kuondoka mara pale. Nyasato ambaye alikuwa yuko pembeni akiwaangalia wenzake wakicheza, naye hakuonesha kama alikuwa amependa kujumuika nao. Alisogea hadi sehemu ambayo alikuwa amekaa mamake na akaketi karibu na miguu ya mwanamke yule ambaye alikuwa anampenda kupita maelezo. Janet pamoja na Betty wakaonekanika ni kama vile walikuwa wanatafuta kitu hivi, lakini haikujulikana ilikuwa ni nini walikuwa wanakitafuta. Walielekea kulia kisha wakarudi kushoto. Alifanya hivi kwa zaidi ya mara 4, hali ambayo ilimfanya Mama Nyasato anyanyuke ili apate kufahamu nini watoto wake walikuwa wanakitafuta. Kaa hapa, hakikisha kwamba mteja akija unaniita, alisema Mama Nyasato, kisha alipiga hatua hadi sehemu ambayo Betty alikuwa amesimama. Mikono yake ilikuwa kiunoni, alionekanika ni kama mtu ambaye alikuwa amechoka hivi. Baramwezi ikaendelea kuangaza katika eneo lile huku ikishindana na mwanga wa taa ambazo zilikuwa zimetoka majumbani pamoja na kwenye maduka mengine ambayo yalikuwa bado. Betty baada ya kumwona Mama Nyasato yupo pembeni yake alishtuka kidogo, ni kama hakutarajia kuwepo wake mahala pale. Binti, mnatufanya nini? Mbona muda wote alafu ni usiku sasa hivi? Alisema Mama Nyasato huku akiwa anamshika Betty mkono. Tulikuwa tunamtafuta GE, hata sijui kaenda wapi, alisema Betty huku akiwa ana wasiwasi katika uso wake, hata mikono yake ilidhihirisha hivyo kwa jinsi ambavyo alikuwa anatetemeka ukijasho kingi kikiwa kinamsabahi katika mwili wake. Ganzi iliyokuwa imetengenezwa na taarifa za kutafutwa kwa GE ilimfanya Mama Nyasato ambaye alikuwa anamtazama Betty vizuri huku moyoni mwake akiendelea kudunda do do do. Hakuamini kile ambacho alikuwa anakizungumza Betty, kwani muda mfupi kabla ya kuinuka na kuwafuata aliwaona wote wanne wakiwa wako mahala pale wakicheza na kuombolela, huku GE akiwa ni kama mwokota mpira hivi kutokana na kutosikia kwake wala kuongea. Ilikuwaje? Sinaona hapa kama anacheza mpira wote, aliuliza Mama Nyasato. Tulikuwa hapa ila wakati Nyasato anatoka na alimfuata Nyasato akaenda kule pale. Janet alitoa maelekezo huku akiwa ananyosha mkono wake upande wa kulia ambako alisema ndiko Nyasato alikuwa ameelekea. Mchanganyo wa taarifa ulikuwa katika kichwa cha Mama Nyasato, hakuelewa lipi achukue kati ya taarifa ya kwanza kwamba walikuwa wanacheza mpira yani kombolela, au taarifa ya pili ya kuondoka na Nyasato. Aliamua kumuita Nyasato ili apate kumuuliza vizuri. Nyasato alifika hadi eneo lile huku akiwa ni kama anajua ukweli hivi, lakini aliamua kuuficha kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anatetemeka. Mama yake alihisi kwamba ni kama kulikuwa na kitu kinaendelea na alikuwa ameshindwa kukiweka wazi. Mwenzako yuko wapi na uliondoka naye?
Aliuliza Manyasato huku akiwa anajifuta kijasho ambacho kilikuwa kimetuama katika pua yake. Mimi sijui ameenda wapi, alijibu Nyasato huku akiwa anadodosa vidole vyake. Nisikilize, nitakubatua hutoamini. Yuko wapi GE? Manyasato akauliza kwa mara ya pili huku akiwa anamtazama mtoto wake kwa jicho la hasira mno. Hata mara hii jibu lilikuwa ni kama la mwanzo tu, hali ambayo ilizidi kumchanganya Manyasato. Alimwangalia mtoto wake kwa jicho la hasira mno. Alitamani kumpiga alau kibao kimoja ili kumsisimua mwili wake, lakini alihisi kwamba ni kama alichokuwa anakiongea kilikuwa na ukweli ndani yake, hivyo alisita kidogo. Mama, hawa wanamaliza tu ugali wetu, kwa nini sasa wasiendelee tu kukaa pale pale jalalani? Manyasato aliyakumbuka maneno ya mtoto wake ambayo alimwambia usiku wa jana huku akiwa wamekaa wawili. Nisikusikie ukirudia tena hiyo kauli. Mama, kwani kusema ukweli imekuwa ni dhambi? Imekuwa ni dhambi sasa kama huyu kiziwi sijui bubu anafanya kazi gani sasa? Nani ambaye atacheza naye tu yupo yupo tu yani? Kelele! Unajua wako hapa nani anawalisha? Ulishawahi kuchanga unga hata siku moja wewe? Hata kama ila mimi siwapendi. Yalikuwa ni sehemu ya majibizano baina yake na mtoto wake ambaye alikuwa amezidi kuranda katika kichwa cha Manyasato. Kumbukumbu ya majibizano ilimfanya mama Nyasato ahisi jambo. Huenda ni kweli mtoto wake alimtelekeza GE, lengo likiwa ni kumuondoa pale nyumbani. Alimtazama Nyasato kisha akarudisha macho kwa Beti ambaye alikuwa anatazama kulia na kushoto huku akiita jina la GE, lakini kimya kilimpa mapokeo sahihi yasiyokuwa ya sauti yake. Beti na Janet, mnasema kwamba mtoto aliondoka na Nyasato, si ndio? Aliuliza Manyasato kwa sauti ambayo ilikuwa na hukumu ndani yake. Ndio mama, ni Nyasato ndo ambaye alikuwa ameongozana naye, tena alikuwa amemshika na mkono kabisa, ila alipokuwa amerudi tulimuona akiwa amerudi mwenyewe tu, tena hakutaka hata ukamo na sisi, alikuja pale hadi pale ulipokaa wewe. Alijibu Janet tu akimwangalia Nyasato ambaye alikuwa amefura kwa hasira. Kichwa cha Nyasato kilichemsha ubongo wake huku akiwa anasuka njia sahihi ya kuweza kukataa kesi ile ambayo alishaona kabisa inamwangukia muda si mrefu. Alijumlisha na kutoa, lakini hakupata majibu katika kichwa chake. Hakikisheni mnambaka na kumua kabisa alafu mtupeni. Aliyakumbuka maneno ya mwisho ambayo alikuwa amewaambia watu ambao alikuwa amewakabidhi GE kabla ya kurudi mama yake. Kabla ya nyakati zilizopo. Mchana wa siku ile Nyasato alikuwa anawaza namna ya kuweza kumuondoa GE mara pale kutokana na kwamba alishamfahamu kwamba ni mtoto wa majalalani. Isitoshe hana uwezo wa kuweza kuongea wala kusikia, hivyo ingeweza kumtia hasara tu mama yake, huku hasa kuhusu kumsomesha na mambo mengine ambayo angepaswa kumhudumia hadi anakaa sawa. Baada ya kugombana na mama yake kuhusu kumfukuza GE na kushindikana, aliamua kutumia njia ambazo alikuwa anazifahamu yeye mwenyewe. Miongoni mwa njia hizi ilikuwa ni kwenda kuongea na vijana wa makamo ambao alikuwa anasoma nao. Vijana hawa walipokuwa wamepewa tenda hii, nao hawakutaka kupoteza fursa. Walikubaliana Nyasato kwamba watafanya dili huku muda maalum ukipangwa ni lazima zoezi lifanyike usiku. Walifanya hivyo wakitambua wazi kwamba muda huu mama Nyasato atakuwa ameshajichanganya kwenye biashara, hivyo swala la kujali watoto wake atalipa njia panda. Kwa kuwa Beti na Janet ni wageni, hakutakuwa na ugumu sana katika kumaliza zoezi. Ulipoingia usiku, Nyasato alienda kuomba mpira na walikuwa wameacha kucheza kombolela, lakini GE alipojitenga tu na kuwa ni mtu ambaye alikuwa anaangalia, hii alihisi kama itamharibia mpango wake. Naye alisogea hadi kwenye nyumba kuukuu hivi ambayo vijana wa makamu walikuwa wamejificha, kisha akaongea nao. Kwa hiyo inakuwaje, mbona unachelewa tu, watu tunamzuka sana hapa bwana? Alisema kijana mmoja ambaye alikuwa na mdomo wa kunguru hivi. Ni wazi kabisa alikuwa anafahamu bangi kwa undani zaidi licha ya kuwa na umri wa shule. Namleta, si mmejiandaa na nyinyi, lakini msichelewe basi, alisema Nyasato, kisha akarudi tena katika michezo na kujichanganya na wenzake. Hakuna ambaye alikuwa anamfahamu kama Nyasato alikuwa amepanga mchezo wa kumuumiza GE huku akiwa na lengo la kumuua kabisa. Pindi alipoendelea kucheza, Nyasato ndamba alimtaka GE amfuate kwa kumtonya mkono, kitu ambacho GE alikielewa naye aliamua kumfuata. Maskini laiti kama angelifahamu nini kinaenda kumtokea mbele, basi hata asingelimfuata. Nyakati zilizopo. Nyasato, yuko wapi GE? Aliuliza Manyasato tena safari akiwa anamsogelea mtoto wake kwa hasira mno.
Nyasato baada ya kuona mama yake amechukia akarudi nyuma huku akiwa anatazama upande ambao kulikuwa na nyumba kuukuu ambayo kulikuwa na vijana ambao walikuwa wakimshughulikia GE. Sina kuuliza wewe, na kuuliza wapi GE? Kabla hajamaliza, sauti ya malalamiko ambayo haikuwa ya kawaida ilitoka katika nyumba kuukuu. Moja kwa moja Manyasato alitambua wazi kwamba katika nyumba ile ndiko kulikuwa na GE. Alikimbia haraka kuwahi. Macho yake hakuamini kuona kijana mmoja akiwa anataka kupitisha kisu katika shingo ya GE kwa lengo la kumua kama walivyokuwa wamedhamiria. Wengine walimshika miguu GE ili hata kama atakapokuwa anataka kurusha mateke basi akose nguvu ya kuweza kufanya hivyo. Acha! Alisema kwa sauti Manyasato, ikabidi vijana waache kisha walikimbia mahala pale. GE alibaki chini akiugulia maumivu. Sehemu yake asili ilikuwa inatoka damu baada ya kuchanwa kwa kutanuliwa na uume wa wale vijana. Manyasato alimsogelea na kumshika, lakini nguvu kwa wakati ule hazikuwa katika mwili wa GE ambaye alikuwa amepoteza fahamu baada ya maumivu kumzidi. Nyasato, umeona? Umeona alichofanywa mwenzako? Umeona? Umeona yeyote ni wewe? Mtoto mpumbavu sana wewe. Hiyo hela ya hospitali nipo nayo. Au wewe ndio utalipa? Manyasato alisema huku akiwa anamtoa GE chini kwa ajili ya kumpa matibabu. Manyasato alikuwa ni mweupe pee, hata alivyokuwa anagombewa hakujali kabisa. Ilikuwa ni kama vile wanampandikiza chuki kwa wakati ule. Akiwa amesimama, hasira zilikuwa zinaendelea kumtengenezea chuki dhidi ya GE ambaye alikuwa ametolewa na taratibu za kupelekwa hospitali zilianza. We mpumbumbu, hebu twende wote hospitali ukapigwe na mbwa kule kwanza, alafu Janet na Betty hakikisheni kwamba mnafungasha kila kitu na mrudi nyumbani, ngoja mimi nimwaishe GE hospitali, alisema Manyasato. Nani wa kwenda hospitali hapa? Kwanza nimeshakwambia usimtaki. Simtaki, unisikii, mwache afe tu. Nyasato alikuja juu alisema na kufyonza. Nitakubutua, nitakuvunja vunja makongolo yako, sijui miguu yako utembelee magongo. Naomba usinipande kichwani. Manyasato alimpandishia sauti mtoto wake ambaye baada ya kuona mama yake amechukia, alijishusha na kukubaliana naye kwenda hospitali. Chuki ya Nyasato kwa GE ilikuwa wazi wazi kabisa, hakutaka hata kuificha hata mbele ya mama yake. Alimchukia GE kupita maelezo, kwake hakutaka kabisa kumwona GE anakaa katika nyumba yao kufuatia historia yake. Kitu kama hichi Manyasato hakutaka kabisa ukiona kikitokea katika nyumba yake. Alitamani Nyasato awe mstari wa mbele kabisa kuwapenda wenzake na sio kuweza kuwachukia kama ambavyo alikuwa anafanya. Eh bana. Unyama unyama. Basi Deudion alikuwa amekaa nyumbani kwake huko akiwa anaangalia runinga. Macho yake yalikuwa katika runinga ile ambayo ilikuwa inaonyesha tamthilia, naye hakuacha kutabasamu kwa kile ambacho alikuwa anakitazama kwa muda ule. Simu yake ambayo ilikuwa pembeni iliita, naye alitazama kwa muda kidogo kisha akapokea. Fani, habari yako? Nzuri, nipo nyumbani kwako, hebu njoo ufungue geti hapa na mazungumzo na wewe, alisema Fani kisha alikata simu. Deudion alinyanyuka kuelekea nje na kufungua geti. Fani baada ya kutoka nyumbani kwa Upendo hakutaka kurudi kwake, aliona ni vyema kufanya mazungumzo na Deudion kuhusu kitu ambacho alikuwa amemwagiza kama alikuwa amekamilisha mala. Mazungumzo haya yangeenda sambamba na mpango wa kumshirikisha Deudion katika kesi ya Khan kama ikiwa ni sehemu ya upelelezi wa kesi ya mauaji ya Lolman na mke wake. Deudion alifika hadi katika geti lake na kufungua mlango, kisha macho yake yalikutana na Fani ambaye alikuwa yuko ndani ya gari. Naye baada ya kumuona alishusha vioo na kusema, sitaingia kwako moja kwa moja, tunaweza kuzungumza katika gari tu, alisema huku akiwa anachezea simu yake. Ilibidi Deudion apige hatua hadi sehemu ambayo Fani alikuwa amesimamisha gari. Alipofika aliingia ndani ya gari, walisalimiana kwa sekunde kadhaa huku nyuso zao zikiweka tabasamu, kisha mazungumzo rasmi yalianza. Ulifanikiwa kufika na umezungumza naye? Aliuliza Fani huku akiwa anamtazama Deudion ambaye alishusha pumzi. Ndio, nimefanikiwa kuzungumza naye pia, yupo tayari tushirikiane, Deudion alijibu, kisha alitoa simu yake na kuchezea kidogo. Sauti ya mazungumzo baina ya Khan ilisikika. Hii ilikuwa ni kama sehemu ya kumwaminisha Fani kwamba kazi iliendelea vizuri. Well done, great job. Ya, nimependa sana, umefanya vizuri sana na nikasemaje kwa hiyo? Amesema ipo tayari. Nadhani hapa ndipo utafahamu mambo mengi, but kumbuka unanipa wakati mgumu sana ya mambo sijazoea ujue. Deudion alizungumza huku akiwa anarudisha simu yake katika mfuko wa suruali. No. You know what love? Tuna safari ndefu na huyu mtu ni hatari sana kwa mujibu wa Slay. That's why nikaona nikutumie wewe ili unisaidie. Najua kabisa kwamba nakuwa katika wakati mgumu, but nahitaji sifa katika jeshi la polisi, na kama nilivyokuwa nimeahidi nikikamilisha hili nitakuwa tayari kabisa kwa ndoa.
Alisema Fani huku akiwa anadodosa dodosa vidole vyake. Fan na Deo Dion walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu ambao hawakuishi pamoja kimazingira, lakini mioyo yao ilikuwa pamoja. Kila mmoja alimpenda mwenzake na kuheshimu kila ambacho alikuwa anakifanya. Deo Dion akiwa ni mfanyabiashara na Fani alikuwa ni askari polisi, walikuwa wanasaidiana pale inapobidi, na leo hii Fani aliona ni vyema kama akimtumia Deo Dion kukamilisha uchunguzi wake kwa Kani. Kilichofanywa na Fani ili kuhakikisha Deo Dion anapata taarifa za Kani kabla ya kuingia, ilibidi amuunganishe na Slay. Kwa kuwa alikuwa ameshapata baadhi ya taarifa kutoka kwa Slay zilizokuwa zinamhusu Kani kujihusisha katika mahusiano na Suzy, huku Dennis naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anamtaka Suzy kimahusiano. Ilikuwa ni rahisi kwake kuwa kama sehemu ya katikati ya kuungana kati ya vita ya Kani na Dennis, ambapo wote walikuwa wakimpenda Suzy. Ila anaonekana ni mtu ambaye ana mengi sana anayafahamu licha ya kufungwa ise, Deo Dion alisema. Ya, nahisi kwamba kuna mambo mengi sana ambayo anayafahamu, kwa hiyo kesi yake ni lini atatoka? Aliuliza Fani huku akiegemea usukani wa gari. Kwa mujibu wa Slay, inaonekana kwamba anaweza kuchomoka maana anasingiziwa na hakuna ushahidi. Slay alikwambia vyote au baadhi tu? Ni baadhi. Ila usijali, ngoja akitoka tu tutapanga mambo vizuri, baada ya hapo tutajua kwamba itakuwaje, alisema Deo Dion. Waliendelea kuongea mambo mengine ya utaratibu wa ndoa, kila mmoja alionekanika kuwa na furaha mno hasa walipokuwa wanatizamana. Ilifikia muda wa kuweza kuagana, ikabidi Deo Dion ashuke katika gari na Fani akaondoka katika eneo lile. Hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama sehemu ya mtu ambaye wanataka kumtumia ili kuweza kumpata Kani kiurahisi tayari ameshaonja ufalme wa mbingu na roho yake ipo inapewa stahiki baada ya kuwa na Suzy, kitu ambacho kiliwaaminisha kwamba endapo kama wakishirikiana na Kani katika kumwangamiza Dennis, basi kila kitu kitakuwa sawa. Akiwa katika gari lake kuelekea nyumbani kwake, Fani alifungulia sauti kubwa ya mziki ili kupunguza mawazo aliyokuwa nayo kwa wakati ule. Mziki uliendelea kumfariji. Ghafla simu yake iliunguruma, naye aliangalia. Macho yake yalipitisha mwanga kutoka katika simu hadi kwenye kiini macho ambacho kiliweza kusafirisha mwanga ule hadi katika ubongo, huko ulitafsiriwa na majibu yalirudi. Donatema, ui, kazi kweli kweli yani, alisema huku akipokea simu. Leo anasemaje maana hujanipa mrejesho? Aliuliza Donatema. Ah, nilisahau, ndo natoka kwake muda huu, kasema kwamba anatakiwa kutoka siku 7 mbele. Fani alijibu kisha aliweka simu sawa katika sikio lake na kupunguza sauti ya muziki. Ah, well, ndo njia rahisi ya kuweza kumpata, nadhani wakishirikiana tutakamilisha mapema huu mpango. Kweli kabisa, hata mimi nahisi ni hivyo, alisema Fani. Basi poa. Mimi ndo natoka kwa upendo muda huu, nikifika home nitakucheki, alisema Donna, kisha simu ilikatwa. Maeneo ya hospitali Butimba, hali ya Salome ilikuwa bado si shwari. Ilibidi wauguzi wakusanyike kutazama tukio la ajabu la mwanamke ambaye alikuwa amejifungua vinyonga. Kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake, huku wengi wakidai kwamba tukio lile lilikuwa limeenda sambamba na uchawi. Joeli alibaki akidondosha machozi huku asiamini kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo lile. Wauguzi wengine wakaendelea kupishana kutoka kulia kwenda kushoto, wakionekana kama watu ambao walikuwa wana wasiwasi hivi. Jamani, mfanyeni mpango aende Bugando ese, na mkishindwa pale basi Muhimbili hakuna jinsi, alisema Dawi. Mkurugenzi yuko wapi? Muuguzi mmoja ambaye alikuwa ameshika kitunza kumbukumbu mkononi akauliza. Bwana, fanyeni hivyo, hali si hali. Hatujui kwamba nini ambacho kinaendelea kwa huyu mama, hakuna msaada kamili, alisema Dawi. Hakuna kingine ambacho walikiona kwamba ni muhimu kufanya zaidi ya kuweza kumsafirisha Salome kutoka katika hospitali ya Butimba mpaka Bugando. Wameshauri takiwa kuongozwa na madaktari, huku Joel akiwa ni kama ndugu wa mgonjwa. Kwa juhudi za madaktari wakafanikiwa kuweza kumtoa Salome katika wodi, huku akilalamika sana. Vinyonga bado alikuwa anaendelea kudondoka kwa chini. Kila walipokuwa wanapita wakati anaelekea katika gari la wagonjwa, alikuwa ameacha vichanga wa vinyonga ambao walikuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Baba, panda tuondoke, alisema daktari mmoja ambaye alikuwa yuko ndani ya gari la wagonjwa. Joeli alisita, hakuonesha kama alikuwa na dalili ya kuweza kupanda lile gari. Kila alivyokuwa anajitahidi kunyanyua mguu lakini ulikuwa unagoma. Joeli, kama unataka kufuata kifo basi nyanyua mguu wako hapo.
Sauti ya Lucy ilisikika katika sikio lake la upande wa kushoto. Na kuambia na kukupa onyo. Kama nilivyokuwa nimekupa onyo wakati unataka kumpa uji Salome, usidiriki kupanda gari. Joeli aliendelea kusikia sauti ya Lucy huku akiwa anatazama gari la wagonjwa ambalo sauti ya Salome ilizidi kusikika huku ikiwa inaomba mume wake awepo katika ile gari. Twende, unasubiri nini? Utamkosa mke wako, alisema dereva ambaye alikuwa anamwangalia Joeli kupitia kioo kilichopo pembeni ya mlango wa nje upande wa kulia. Usidiriki kupanda, ukipanda ndio mauti wako, Lucy alisema. Joeli, Joeli, twende, nakufa, nakufa Joeli, nakufa. Sauti ya Salome ilipenya katika masikio ya Joeli. Joeli alihisi maumivu anayopata mke wake kwa wakati ule yalikuwa ni makubwa mno. Macho yake yalidondosha machozi kila alipokuwa anasikia sauti ya Salome. Akili ikagoma kufanya kazi kwa muda na sasa alikuwa na uwezo wa kuweza kutumia hisia zaidi kuliko akili. Jambo ambalo lilifanya hata maneno ya Lucy asiyazingatie. Hatimaye alipanda gari huku akimwangalia mke wake ambaye alikuwa anaendelea kulalamika akiomba dunia ipasuke alau apate dakika moja tu ya kuweza kupumzika ili maumivu yasiendelee kuranda katika mwili wake. Ameshapanda, tuondoke, alisema daktari huku akiwa anampa ruksa dereva kuondoka katika eneo lile la hospitali. Safari ilikuwa imeanza na dereva alikuwa amewasha king'ora kuashiria kwamba walikuwa katika hali ya hatari. Hivyo watu wote ambao walikuwa karibu na barabara basi walikuwa wanapaswa kukaa pembeni ili kupisha gari lile lipite na warudi tena barabarani kuendelea na mambo yao. Kila aliyebahatika kuliona gari lile alijua wazi kwamba ndani kulikuwa na hali ya mahututi. Wengi walishangaa kwa wakimshukuru Mungu kwa uhai. Mungu nisaidie, nisaidie hui. Salome akaendelea kulalamika huku akiwa anajaribu kumwomba msaada mume wake amsaidie, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu kwake kupewa msaada. Hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kuyazuia maumivu ambayo Salome alikuwa anapitia kwa wakati ule. Si dereva, daktari wala Joel, wote walibaki wakiwa wameduaa huku wakiwa wanazungukwa na vinyonga wengi ambao walikuwa wakiwapanda katika miili yao. Damu ziliendelea kuchuruzika katika gari huku zikiwa zinadondoka chini. Ajabu ni kwamba kila damu ilipokuwa inadondoka kwa nyuma alionekanika Bi Lucy ambaye alikuwa anapita na kusafisha damu ile. Hakuna ambaye aliweza kufanikiwa kumuona bibi yule isipokuwa Joel ndo ambaye alifanikiwa kuweza kumuona, na alimuona baada ya kutazama nyuma. Alimshangaa, lakini alikuwa amejipa ujasiri wa kuweza kumwangalia mke wake ambaye macho yake yaliendelea tu kumwaga machozi ambayo yalichanganyikana na damu. Usidiriki kupanda, ukipanda ndo mauti wako. Joel akakumbuka maneno ya Lucy huku akiwa anamwangalia dereva ambaye alikuwa amesimamisha gari ghafla binivu. Kila mmoja alishangaa kuona gari likiwa limesimama. Wakajiuliza ilikuwaje? Maana haikuwa kawaida gari kusimama, ilibidi waongee na dereva ili awape majibu. Bosi, vipi, mbona umesimama? Aliuliza daktari huku akiwa anasogea kwa mbele licha ya kuuliza, lakini kimya kilikuwa kimefuata. Dereva kujibu, ilibidi aulize tena yule daktari. Ah, inakuwaje mbona kimya? Kimya pia kikaendelea kuwajibu. Twende bwana, mke wangu anakufa, Joeli alisema kwa jazba huku akiwa anaangalia upande wa nyuma ambako hakuona magari mengine. Hii ilimshangaza maana haikuwa kawaida kwa barabara ile kukosa magari. Tuondoke, alisema kwa sauti kubwa ambapo ilimshtua dereva ambaye aligeuza kichwa chake. Joeli alihisi kuishiwa nguvu mara baada ya kuona sura ya Lucy ambaye alikuwa anatokwa na mafunza kila sehemu, hasa katika macho yake, huku usaha ukiwa unamdondoka maeneo ya puani na kufikia katika usukani. Alikuwa tukio la kawaida wala lenye kutegemewa na Joeli wala daktari ambao walikuwa wamebaki wakimtolea macho Lucy huku mioyo yao ikiwa inaenda mbio sana. Baby, usinipigie kelele, na ngoja watu wapite endelee na safari. Tupo mataa na hawa watu wanavuka, Lucy alisema. Joeli alipotazama kwa nje ni kweli aliona watu hakika hawakuwa ni wa kawaida, ni maiti ambazo zilikuwa zinatembea. Natakiwa niheshimu alama za barabarani, Lucy alisema kwa mara ya pili. Kauli yake ilifanya hakuna mtu ambaye alikuwa amebaki katika gari lile, sio daktari wala Joel, wote waliteremka na kukimbia isipokuwa Salome ambaye aliendelea kuugulia maumivu katika gari. Kwa Joel akasema isiwe kesi, uhai ni bora kuliko mke. Na bado ndo kwanza mziki unaanza. Ikawaje sasa? Ngoja tucheke msikilizaji. Baada ya wauguzi ambao walikuwa wanamwangalia Salome kukimbia, kimya kilichukua nafasi yake. Hakukuwa na sauti yoyote ambayo ilikuwa inatoka mashariki wala magharibi ambayo ilikuwa inasikika zaidi ya sauti ndogo ya ngurumo ya gari ambayo Hata haikuweza kufukuza kimya kile. Fahamu na kumbukumbu kamili za wapi alikuwa zilianza kumrejea Salome, na hii ilikuja kama sehemu ya kuweza kushtushwa na ukimya. Alishangaa kuona watu ambao walikuwa pembeni yake hawapo tena. Alipigwa na butwa, alitupa jicho kwa daktari, alishangaa akiona anajivua gamba kutoka katika sura ya Lucy hadi sura yake ya mwanzo. Hakika Salome alijikuta anashindwa kushangaa maajabu ya Musa na Firauni, badala yake maajabu ya Lucy na dereva yalikuwa kwa mbele yake. Ukimwi wake na mdunda mithili ya jenereta lilokuwa limeishiwa mafuta hivi. Kwa mwendo wa kusuasua alipeleka macho yake kulia na kushoto huku akitaka kuita, lakini alishindwa kufanya hivyo. Baada yake alibaki akihema, macho yake yalikuwa yanaendelea tu kuangalia vinyonga ambao kila sekunde walikuwa wanadondoka chini wakitokea katika sehemu ya tumbo lake ambalo alifanya upasuaji. Nimekuwa na mwili gani mimi? Alisema kwa anatazama na kujaribu kuweza kujiinua, lakini alishindwa. Mwili wake ulikuwa ni mzito kuliko hata ye mwenyewe, labda kutokana na roho mbaya ambayo alikuwa nayo. Akiwa anaendelea kuwashangaa vinyonga, ghafla hali ya kawaida ikarudi, si tumbo lake wala tumbo lake ambalo lilikuwa limeshindwa kuwa kama awali. Vyote vikarudi katika hali yake ya kawaida. Mbele yake hakumwona tena Lucy. Badala yake dereva alikuwa yuko mahala pale, huku akinyonga ufunguo na kuweka gia tayari kwa ajili ya safari. Watu ambao mwanzo wa kuonekana kwa nje hivi sasa walionekanika, hata magari pia yalikuwa yanapita, mengine yalikuwa yakipiga honi kwa nyuma yakimtaka dereva aondoshe gari mahala pale. Ilikuwa ni kama tukio la muda mfupi lenye kujawa na miujiza hivi, hasa kwa Salome ambaye alikuwa ameanza kuhisi kama maumivu yanapungua, hata vinyonga pia walikuwa wameanza kupotea katika mwili wake. Taratibu kila kinyonga aliyekuwa amedondoka chini alipotea moja kwa moja. Ule utaratibu wa kudondoka katika tumbo kisha kurudi tena katika sehemu za siri na kurudia tena katika tumbo hawakuwa nao. Safari hii kila aliyekuwa anatoka alipotea. Salome akaangalia huku akiwa anashangaa kuamini kama alikuwa anarudi katika hali yake kawaida kutoka katika ufu hai. Wapo wapi wengine? Aliuliza dereva huku akiwa anamwangalia Salome ambaye aliamka. Sijui nikuulize wewe. Kwani kilitokea nini hadi tukawa tumesimama hapa? Salome naye akarudisha swali huku akimwangalia kinyonga mkubwa ambaye alikuwa anatoka katika tumbo lake. Kinyonga huyu alionekanika ni kama mama wa vinyonga wote ambao walikuwa wanazaliwa kwa wakati ule. Wakati akiwa anatoka aliambatana na kikaratasi ambacho kilikuwa kipo nyuma ya mkia wake. Salome aliacha kumsikiliza dereva yule ambaye alikuwa ametoa sababu za kusimama kwake. Badala yake yeye aliendelea kumwangalia kinyonga yule ambaye kwa ajabu alitoka katika tumbo bila hata maumivu yoyote ambayo alikuwa anayapata Salome. Baada ya kutoka alipotea, kisha karatasi kikadondoka chini. Huu ni mwanzo kati ya sema mateso ambayo ulinifanyia Salome. Hii ni trailer ya kile ambacho utanilipa kama sehemu ya wema wangu na uliamua kufanya kwa ubaya. Nitakuonesha na utajifunza mengi sana. Una bahati ni Lulu ndo ambaye aliniambia kwamba nikuache na ndo maana nimekurejesha katika hali ya kawaida, lakini hii haitaishia hapa. Lazima wewe na Joel mje huku ili muonje kama kuzuri ya mala. Kwa hiyo basi kuanzia sasa hivi nimetangaza vita rasmi ya mimi na ninyi. Salome alisoma karatasi ambacho kilikuwa na maandishi yenye rangi nyekundu huku harufu ya ubani ikiwa inalandalanda katika karatasi kile. Fundo kubwa la mate likaingia katika tumbo lake Salome na kutoa sauti kama ya kinyesi kilichokuwa kimetumbukia kwenye choo hivi kwa cha kisasa kilichokuwa kimejaa maji hivi. Ungelisikia kikiwa kinalia tumbwi. Hapo aliyeachia kinyesi lazima angesimama ili kuzuia maji asije akamgusa. Akarudia yale maneno kusoma kwa umakini wa hali ya juu sana. Kila neno ambalo alikuwa analisoma ndo ugonjwa wake ulikuwa unapona, na hakutambua hilo, lakini alipomaliza kusoma alihisi ni kama vile hana tena homa. Moyo wake ulipeleka mapigo mbio sana, du du du, huku yakidunda kama spika za redio ya mpangaji aliyemaliza kulipa kodi ya baba mwenye nyumba. Hofu na woga ilifanya vidole vyake vitetemeke. Kwa bahati mbaya alidondosha karatasi chini. Alijaribu kuitafuta lakini hakuiona. Kijichembamba kikaendelea na kumkumbusha kwamba alikuwa katika wakati mgumu, naye alikunja kidole chake cha shahada kwa wastani hivi kidogo, kisha alipitisha katika paji lake la uso. Akarudisha macho katika tumbo lake, alijiona hana tena majeraha hata sehemu ambazo Alikuwa amechanwa, zilikuwa zimeziba. Alitegemea labda angeweza kukutana na makovu, lakini haikuwa hivyo. Mungu nisaidie, alisema kisha akamwangalia dereva ambaye aliendelea kuendesha gari. Kwa hiyo unanipeleka wapi kama wauguzi wangu hawapo? Aliuliza Salome. Nilikuuliza nikupeleke hospitali ukawa kimya. Ulikuwa unataka nifanyeje sasa? Dereva naye alijibu. Bwana, hebu nirudishe, nimeshapona, alisema, na dereva alipeleka jicho lake katika kioo ambacho kilikuwa kipo kwa juu yake. Alimtazama Salome kupitia kioo kile kisha alisogeza gari kwa pembeni. Niliwahi kusafirisha wagonjwa wa ajabu sana, lakini huyu komesha, alisema yule dereva huku akiwa anashuka katika gari. Hawakuelewa nini wakifanya, lakini uamuzi wa mwisho kutoka kwa Salome ilikuwa ni kumwomba dereva arudi hospitali na angepanda pikipiki kisha arejee kwao. Dereva hakuona sababu ya kuweza kumpinga Salome. Alifanya kama alivyoambiwa na kugeuza gari kisha kaelekea zake hospitali. Huko alikuwa amepiga stori na wenzake kuhusu kile ambacho kilitokea muda mfupi, maana kwa upande wake lilikuwa ndio tukio la kwanza la kutisha ambalo aliwahi kuliona katika maisha yake. Salome alianza safari ya kurudi kwao. Akiwa katika bodaboda kaendelea kupigwa na upepo, lakini bado kichwa chake kiliendelea tu kurejesha kumbukumbu za matukio yote ambayo aliyaona katika maisha yake. Kwanza kuamini kama alikuwa amefanikiwa kupona, alijikuta akiwa anashusha pumzi kwa nguvu huku akiwa na hema na kumshukuru Mungu. Dereva bodaboda naye hakuacha kutembea mwendo wa mwanaume aliyefumaniwa huku akiwa anakimbia uchi wa mnyama kutoka kwa mwenye fumanizi. Alinunua kasi ya pikipiki kwa kuongeza gia. Muda mfupi mbele walifanikiwa kuweza kufika nyumbani kwake. Na kuja ngoja nikuchukulia la ndani, alisema Salome, kisha aligusa mlango wake, aliona umefunguliwa. Moja kwa moja alitambua wazi kwamba mume wake atakuwa ameingia ndani na hakufunga mlango. Alifika hadi chumbani kwake, aliangaza kila sehemu kumtafuta mume wake, hakufanikiwa kumuona. Aliamua kuchukua hela na kutoka zake nje. Asante sister, alisema dereva bodaboda baada ya kupewa hela, kisha aliondoka mahala pale kwenda kuuza roho yake barabarani huku akiwa anatafuta riziki. Salome akarudi ndani, lakini alikuwa na wasiwasi. Maswali hayakumpa nafasi hata kidogo, alihakikisha kwamba yanapanda kwenye kichwa chake kama kiroboto kwa kifaranga. Yakaendelea kugonga hodi katika kichwa chake mara kwa mara. Swali kubwa lilikuwa ni wapi mume wake yupo. Baby, baby, aliita Salome. Kimya kilitawala hadi pale ambapo aliita kwa mara ya pili. Hatimaye sauti kutoka katika friji ilisikika. Baada ya kukimbia kutoka katika eneo ambalo gari lilikuwa limesimama, kituo cha kwanza kwa Joel ilikuwa ni nyumbani kwake, ambapo aliingia katika friji akizani ni kabati la nguo. Yote ilikuwa ni sehemu ya kunusuru maisha yake. Bahati nzuri friji ilikuwa imezimwa, vinginevyo Joel angelikuwa barafu huko ndani. He, unafanya nini hapa baba? Salome aliuliza huku akiwa anaangua kicheko. Licha ya Salome kuwa katika hali ya kawaida, lakini Joel alihisi ni kama vile anachezwa mchezo, kwa maana wakati anakimbia mke wake alimwacha akiwa na tumbo kubwa, vinyonga alikuwa akimdondoka tofauti na ilivyokuwa sasa hivi. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kwake kukubali kutoka katika friji. Baby, unaniogopa tena? Hebu toka bwana, tuyajenge tu, Lucy atatuua ujue, alisema Salome kama kumuondoa wasiwasi mume wake. Akiwa na wasiwasi, Joel akatoka katika friji huku sehemu ya miguu yake ikiwa imeloana. Salome hakuacha kuangua kicheko, alicheka hadi alihisi kabisa anataka kutapika utumbo. Hakika siku ile aliongeza siku za kuishi. Unanicheka nini yote wewe ndo ambao umeyataka haya? Joeli alikuja juu. Wewe, si tulikubaliana au umesahau? Salome naye hakutaka kabisa kutupiwa mzigo wa lawama, akamrudishia zigo lile mume wake. Ila Lucy, Lucy, Lucy ataniua, alisema Joel huku akiwa na hema. Kijasho kilikuwa kinaendelea kumchuruzika tu kama maji, hata baridi ya kwenye jokofu ilimtoka. Salome ilibidi kwanza asimulie kile ambacho alikuwa amekisoma kwenye karatasi, maisha aliyokuwa baada ya kutelekezwa. Masimulizi yake yalikuwa ni kama sehemu ya kupanga mashambulizi kwa Urusi ambaye alikuwa ameanza kuonekana tishio kwao. Kama ndivyo tunafanya maana inaonekana kwamba ametangaza vita na atatua kweli, alisema Joel. Tutakufa endapo kama tukidevela hapa. Yaani mimi yako nitagombana naye tu, labda wewe ndio umuonee huruma, ila nakuambia kabisa kwamba hakuna kingine mimi naona. Hakuna kabisa, huyu Rusi hatari, inapaswa kabisa tumuue tu. Kumuua au? Afa mara ngapi sasa? Aliuliza Salome, kisha akamtazama mume wake na kuendelea. Sasa kama alishakufa unadhani kwamba tunafanyaje? Kwanza ngoja ngoja, alisema Joel, na alizunguka sebuleni kama mtu ambaye alikuwa anatafuta kitu hivi, kisha akasema, unajua haya matatizo yote yameanza mara baada ya kuweza kumzika Lulu ndani. Joel aliwaza kidogo. Alihisi kama anachoambiwa kilikuwa na ukweli ndani yake.
Alimtazama mke wake kisha akamwambia asubiri. Akaelekea store ambako alitoka na chepe pamoja na jembe. Twende tukafukue tukazike makaburini. Hakuna kuchezewa akili hapa, alisema Joel. Unadhani ndio tutakuwa tumetatua tatizo? Hauwezi kama ndo tutazidisha. Pote la pote. Hatuwezi kabisa kufuga mambo mabaya hapa. Hebu twende tukafukue na tukazike. Ndio usiku habi, eh? Salome aliuliza huku macho yake yakitua katika saa ya ukutani. Majibu ya saa alikuwa anamwambia kwamba ni saa 7 za usiku. Ndio, hakuna shida, muda kama huu eneo la makaburini litakuwa liko salama kabisa, tutazika, alisema Joel huku akiwa anatangulia nje. Moyo wa Salome kabaki ukiendelea tu kudundisha ngozi ya mwili wake huku akiwa anamwangalia mume wake ambaye alidhamiria kabisa kuweza kufukua mwili wa Lulu. Akarudisha macho yake kwenye saa na alisoma vizuri. Ngoja basi nimwangalie Jona kwanza, alisema kisha akapiga hatua kuelekea chumbani kwa Jona alikokuwa amelala. Alifika na kumkuta mtoto wake akiwa katika usingizi mzito. Tabasamu zito lilikuwa lipo katika uso wa Salome ambaye baada ya kumwona mtoto wake akiwa salama bin Salmin alimpiga busu kwa paji la uso. I love you daddy, alisema kisha akamfunika shuka vizuri na akawa ameondoka mahala pale kuelekea nje. Sauti ya vishindo vya jembe lilikuwa katika ardhi ikisikika. Ni Joel ndo ambaye alikuwa anachimba sehemu ambayo Lulu alikuwa amezikwa. Alifanya hivyo kwa kumwangalia mke wake ambaye alisogea katika eneo lile. Kuna muda nasema bora hata kama nisingemuua huyu, alisema Joel kwa anaendelea kuchimba. Aibu aisee tungepata, acha tu. Alafu mambo ya kukata tamaa na kuanza kumuogopa marehemu sijui mzimu ndo ambayo yanazidi kabisa kutogopesha haya. Lakini mke wangu, bora aibu kuliko mateso. Awe. Hivyo najua aibu ni mateso tosha, alafu hao watu sisi ndo ambao tunawaona, ila wenzetu hata waone, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kuwaua. Tukamzike makaburini, wakianza kututafuta watakuwa wanataka shari hadi tutawaua, hawataamini kabisa, Salome alisema huku kidole chake cha shahada kikiwa kinapelekwa katika shingo yake, licha ya kujipitisha kama alikuwa anataka kujichinja hivi. Alitoa kwa nguvu sana. Wakaendelea kuchimba hadi pale ambapo waliweza kufikia mwili wa Lulu. Maskini Lulu, mwili wake haukuwa kama mwanzo. Mafunza ilikuwa tayari yameshafyonza eneo kubwa sana la mwili wake, haswa usoni ndo alikuwa wamekula nyama. Viungo vingine vilikuwa vimenona huku vikiwa vinatoa harufu ile kali kutoka katika mwili ule ilitanda eneo zima la nyumba. Da, tunatakiwa kumweka wapi sijui. Adui Salome kwa kinaziba pua yake. Kachukue mabonge ya barafu kwenye ile friji nyingine ile, kisha weka katika ndoo kubwa hivi, uje nalo. Joeli alitoa maagizo. Kwa heshima ya hali ya juu sana, Salome alitii maagizo ya kutembea kwa kunyata hadi alipofika mlangoni. Alishika kitasa huku akiwa anataka kufungua, lakini alihisi kama vile ameshikwa bega hivi. Ilibidi ageuke na kutazama, hakuona kitu. Wasiwasi jamani, utakuja kuniua mimi, alisema kwa kihema. Alimwangalia mume wake ambaye alikuwa amemsisitiza kuwahi kwa kuweza kugusanisha vidole vyake viwili vya shahada na kisha alikuwa anagongesha katika mkono wake wa kushoto. Sawa, alisema, kisha aliingia ndani na kuelekea katika friji. Alichukua vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kisha alitoka nje. Walifanikiwa kuuzoa mwili na mifupa, wakaweka katika gari na kuanza safari ya kuelekea makaburi ya Butimba. Wakiwa katika gari, stori za hapa na pale zikaendelea, huku kila mmoja akiamini kwamba endapo wakizika mwili makaburini basi kila kitu kitakuwa sawa. Yani akirudi na hapa tutaenda kwa mganga tuonekane wachawi tu yani, alisema Joel ambaye alikuwa ni dereva. Kuna muda hadi nachukia maamuzi ambayo nilikuwa nimeyafanya, yani napata majanga alafu ni mimi tu, Salome naye akajibu. Hey, kwa hiyo ulitaka sisi wote kuwa pamoja, si ndio? Aliuliza Joel. Ndio, ila asante baby, unanijali hata hivyo. Nakupenda sana Joel, Salome alisema. Walijikuta wakiwa wanaongea, hatimaye wakawa wamefika makaburini. Eneo la makaburi lilikuwa liko kimya mno. Hakika mahali pale ni kweli kabisa palikuwa ni sehemu ya wafu ambao walikuwa huru kuondokana na kifo. Waliokuwa wamezikwa katika eneo lile hawakuhofia tena kuhusu magonjwa na kufa au kuumizwa katika mapenzi ama kufilisika. La hasha, bali walikuwa wamepewa kile ambacho walikuwa wamekipata wakiwa duniani. Wengi waliopo ndani ya eneo lile walikufa na ndoto zao ambazo hawakuzitimiza duniani, huku wale ambao walikuwa wanalingia uzuri na kukebehi wengine, basi miili yao ilifyonzwa vyema kabisa na mafunzo wakubwa wakubwa. Joeli alishuka katika gari kisha akawa ameelekea hadi katika buti, akafungua na kutoa ndoo. Macho yake yaliangalia kama mwili upo. Kwa bahati nzuri aliukuta. Alitoa jembe pamoja na chepe katika buti kwa ujasiri usiokuwa na wa kawaida. Alianza kuchimba kaburi la pili kwa ajili ya kuweza kumzika mtoto wake. Dakika 17 mbele zilitosha kwa Joeli kuweza kumaliza kuchimba kaburi na hatimaye walimzika mtoto wao huku wakiamini kwamba kila kitu kimemalizika kwa wakati ule. Thanks Jesus, asante Yesu, asante sana, alisema Salome huku akiwa amekaa katika gari. Tunaweza kwenda kulala sasa, alizungumza Joeli ambaye aliwasha gari na kuondoka katika eneo lile. Jua lilikuwa limetia nanga katika jiji la Mwanza, huku ikiwakumbusha abiria wa dunia kwamba safari yake ingeanza saa 12 asubuhi kutoka katika mji wa mashariki na kutazamia kufika mji wa magharibi saa 12 jioni. Masaa yenye mfuatano wa safari yake yangetosha kabisa kuanza vyema. Kama lingeweza kutanda wingu, basi jua lingeweza kujificha mwanga, ila hii isingelikuwa ni kikwazo cha safari yake, yaani kufika magharibi. Miale ya jua ilitua vyema katika macho ya Upendo ambaye alikwisha amka huku akiwa anakunja kunja baadhi ya nguo zake. Kama ilivyokuwa kwa mwanamke mwingine pindi anapokuwa amejifungua miezi 6 ya mwanzo, usingizi uwaga ni wa manati. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwanamke yule ambaye alikuwa na vichanga viwili ambavyo alianza kuvihudumia kama watoto wake baada ya mtoto wake wa kumzaa amefariki na alishamzika. Alimaliza kupanga nguo kisha alisafisha nguo za watoto. Baada ya hapo alienda kuoga na kujiweka sawa. Gauni zuri ambalo alipenda kulivaa na siku ambazo alikuwa anakwenda kanisani lilikuwa lipo katika mwili wake kwa siku ile, na muonekano uliokuwa na uhadhi kidogo ulikuwa katika mwili wake mwanamke yule ambaye tabasamu la kulazimishwa lilikuwa lipo katika uso wake. Kituo kinachofuata ni kumjua mmiliki wa hili gari nani, alisema, kisha aliweka karatasi ambayo ilikuwa iko na namba za usajili katika matiti yake. Akiwa kama mtu ambaye alikuwa na msongo wa mawazo hivi, akasogea hadi eneo ambalo alikuwa amemzika mtoto wake, kisha akachuchumaa na kuchota mchanga kidogo. Aliufinyanga na kutamka maneno machache yenye ulipizaji wa kisasi ndani yake. Namalizana na hawa wa Grace kwanza, alafu kisha nitarudi kwa waliokuwa wamekuwa mwanangu, alisema na kudondosha mchanga ambao alikuwa ameushika. Chozi lake la maumivu lenye uthamani wa uzazi likadondoka katika eneo lile la kaburi. Maumivu makali yalilanda ndani ya mwili wake, lakini hakutaka hata kusimama, aliamua kuondoka moja kwa moja. Akabeba mapacha hadi kwenye moja kati ya hosteli ambayo alikuwa anakaa rafiki yake ambaye hakuwa na mazoea naye, lakini kwa siku ile shida ilimfanya jisogeze tu mahala pale. Upendo, unaenda wapi? Aliuliza rafiki yake ambaye alikuwa ni wa kike. Samahani ve, unaweza kumshika huyu mmoja alafu nitarudi kumfuata, Upendo alisema huku akiwa anamwangalia rafiki yake ambaye alionesha kama vile kusita hivi. Kwanza Upendo, unataka mapacha kwani? Rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa V aliuliza. Ndio, ila sikia, nawai Nganza hapo, huyu hapa ana joto, sijui ni mgonjwa, hebu nishikie bwana, alisema Upendo huku akiwa anamlazimisha mwenzake kumshika. Sikujua kama ulikuwa na mapacha bwana, ila sawa, hakuna shida, ngoja nimchukue, alisema rafiki yake, na Upendo hakuona sababu ya kukaa eneo lile. Saa 10 nitakuwa na kipindi na hakikisha kwamba narudi hapa, alisema Ve. Usijali, maziwa hayo hapo utakuwa unampatia Kilia, alisema Upendo ambaye alianza safari ya kuondoka mahala pale. Akiwa katika daladala ambayo ilikuwa inaelekea posta kutoka Malimbe, akaendelea kuangaza kwa nje huku macho yake yakionekanika kuwa na umakini wa hali ya juu sana. Wakiwa wamekaribia kufika katika eneo la Pepsi, ghafla aliona gari ambalo lilikuwa na namba za usajili sawa na ile ile ambayo alikuwa anaenda kuitafutia ufumbuzi. Konda, hii gari inaelekea Misungwi? Aliuliza Upendo. Abiria wote walicheka kwa kuhisi kwamba alikuwa amekosea gari. Kumbe alifanya vile ili Konda azani kwamba abiria wake amekosea gari ili amshushe naye apate kufuatilia gari alilokuwa amedhamiria. Da, sister, ume wrong number I say.
Chaka sio kabisa ile. Oya, suka mshushe hapo hapo bwana, alafu embo ndani nauli yako kabisa bwana. Siwezi mimi pakiza tu mtu bure hapa. Konda alisema huku akiwa na jazba kidogo. Sister, siku nyingine na wewe ugo unaulizamo, sio unapanda panda tu aisee, au hata hujui kusoma lakini au? Alisema dereva ambaye alimwangalia Upendo aliyekuwa akimkabidhi hela dereva. Sawa, samahani, alisema Upendo. Macho yake yalikuwa yuko mahala ambapo gari lilikuwa limesimama. Hata aliposhuka naye alisimama kwa pembeni huku akiwa anatazama lile gari. Mbele yake alimuona mwanamke ambaye alikuwa akitembea kwa mwendo wa madaha kidogo. Alifungua mlango wa gari kisha aliingia ndani akawasha. Upendo alitazama gari ile kwa umakini wa hali ya juu mno akatambua kwamba ilikuwa ni gari ambalo analifahamu. Ndio, ndo lenyewe kabisa, yes. Lenyewe lile. Alisema kisha akamuita dereva bodaboda ambaye alikuwa yupo kwa pembeni. Ile gari naomba tulifuatilia, lakini kaka mita kama 5 hivi nyuma yake. Asijue kabisa kama tunamfuatilia. Alisema Upendo kisha alipanda katika pikipiki. Bodaboda alifanya kama alivyoambiwa. Walianza kufuatilia gari hadi wanafika eneo la hospitali na kushuka. Upendo akamkabidhi pesa bodaboda ambaye akarudi na kuelekea katika mambo yake. Samahani, ile gari linamilikiwa na nani? Aliuliza Upendo huku akiwa anampa mkono mama mmoja hivi ambaye alikuwa na tumbo kubwa kiasi. Chips za mjini zilikuwa zimemlevya mwanamke yule ambaye alionekana kuwa kama ana mimba, kumbe haikuwa hivyo. Sijui, lakini si nimemwona akiwa anashuka Dr. Suzy au? Alisema yule mwanamke. Ah, kumbe kwa hiyo atakuwa yuko ndani eh? Upendo aliongeza swali jingine. Yupo ndani vipi, mwanao anaumwa au? Aliuliza yule mwanamke. Ndio, ila ngoja tuende katika ofisi yake. Iko wapi? Aliuliza kisha akawa ameelekezwa, aliongoza katika ofisi ya Suzy. Alifika katika ofisi kisha akawa amesimama kwa muda hivi ni kama mtu ambaye alikuwa anafikiria jambo na asipate majibu sahihi ya kile ambacho alikuwa anakifikiria. Hii ilitokana na ndani ya ofisi ile kuto kuwepo kwa Suzy. Ghafla mbele yake alikatisha daktari wa kiume, ikabidi amsimamishe. Samahani, naweza kumpata Dr. Suzy? Alisema Upendo huku akiwa anamwangalia yule daktari. Uwi, si alikuwa hapa muda sio mrefu. Bahati mbaya ni kwamba simu yangu haina salio, ila si una simu hapo tumpigie? Aliuliza yule daktari. Upendo alitoa simu yake ndogo isiyokuwa na hadhi ya kuangalia umbea wake na Mandonga huko Instagram, kisha akaandika namba ya Dr. Suzy. Aya, asante, ngoja nipige. Alifanya kama anapiga, kumbe hakuwa anapiga. Haipatikani bwana. Oh, pole sana, ila usijali. Nini shida, mtoto au? Aliuliza yule daktari. Hapana, ila mimi mwenyewe. Upendo alijibu kwa kuangalia upenyo wa kuweza kuondoka mahala pale. Ah, sawa. Nikajua ni mtoto, ila kama ni wewe, kaa tu pale umsubiri. Daktari alisema kwa anamuonyesha Upendo sehemu ya kukaa. Upendo alisogea katika ile sehemu, lakini hakuona kama ilikuwa inamfaa. Aliamua kuondoka katika eneo lile. Kumbe matukio yote na hekaheka zote ambazo alikuwa anazifanya Suzy alikuwa anaziona, na aliamua kujificha kwa makusudi kabisa kuhofia usalama wake. Pindi Upendo alipoondoka alielekea hadi kwa mwanamke ambaye alikuwa ameshiba chips za mjini na kumuuliza. Alikuuliza nini yule mama? Swali hili likamfanya mwanamke yule akae kimya kidogo kisha akajibu. Alisema nani mmiliki wa ile gari? Ah, na kingine je, au ni hicho hicho tu? Alisema anahitaji kuonana na wewe. Alisema, oh, hakuna shida, asante. Suzy alishukuru kisha akaondoka mahala pale huku akiwa anamwacha mama akipigwa na butwa. Hakuelewa hata moja kutoka kwa upande zote mbili za uulizaji wa maswali. Hatua za Suzy zikakoma katika ofisi ya daktari ambaye alimpa namba ya Upendo. Akatazama kwa muda kisha akamuuliza, mwanamke ambaye ametoka kuongea na wewe hapa ilikuwaje? Katika toto au? Ndio. Amesema kwamba ana shida na wewe, ndio nikawa nimekapa namba yako. Alieleza yule daktari. Majibu haya mafupi yalimtosha Suzy na kuamua kuondoka mahala pale. Akarudi hadi ofisini kwake kisha alikaa katika meza kwa kitafakari. Kumbe yupo. Na mtoto mwingine amempeleka wapi sasa? Anyways, jioni nitaenda kwake. Nahisi itakuwa ameanza uchunguzi wa chini kwa chini huyo. Na kama sio yeye basi yule Dona Tema yule anamtuma. Dona Tema, mamako nilimpa onyo. Na naimani kabisa kwamba itakuwa ameshakwambia ni kwa nini unaendelea tu kufanya uchunguzi. Yes. Ndio uchunguzi. Umeanza kunifuatilia. Anyways, bahati nzuri ni kwamba ameingia katika chaka la simba. Lazima aliwe na Dona Tema utanitambua. Suzy alisema huku akiwa anagonga gonga meza yake kwa vidole. Alianza kupiga hatua ili kuondoka katika eneo lile, lakini ghafla simu yake iliita, naye alitoa mfukoni. Alitazama, ilikuwa ni namba ngeni. Kimoyo kilimgomea kabisa kupokea simu ile, lakini kidole Kilikubali kubofya kitufe cha kijani kisha aliweka sikioni. Hello, naitwa Upendo Joshua. Jiandae na kifo usiku wa leo, alisema Upendo, kisha simu ilikata. Hakuna kumtisha. Suzi alitaka kujibu lakini kimya kilifuatia. Alihisi kwamba simu itakuwa imekatwa. Alivyotoa sikioni, aliona ni kweli simu ilikatwa. Sema Upendo na mikwala. Sidhani kama namfahamu vizuri Suzi. Amuulize Dennis, mbili zake zilidondoka chini pwa. Much love, makopakopa ya kutosha msikilizaji. Huo unakuwa ni mwisho wa sehemu ya 9. Tukutane sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza. Lucy mbona kama ubabe hivi? Lucy na sio Lucy bwana. Hivi Upendo na roho mbaya kiasi hiki kweli? Mbona namtisha mpaka muuaji aliyekubuhu kabisa? Ngoja tuone. Vita kamili iko ndani ya sehemu ya 10 msikilizaji, unakosaje? Ndani ya SMix app sehemu ya 10 ipo, lakini pia msimu wa pili pia upo. Mambo yanazidi kunoga. Nitarudi mwanangu. Maana mwenyewe ashakufa kamzika ndani tena chumbani kwake. Leta mchezo ni yaani umelala na kaburi la mtoto wako unaliona hapo. Maisha yako tunaiweza hiyo msikilizaji? Kama unaweza dondosha comment hapo chini. Ila ni kazi kwa, lakini wewe inawezekana mtoto wako uliyempenda kabisa kutoka ndani ya moyo unamzika ndani ya chumba chako. Ukiamka unaona kaburi lako unamsalimia, ukirudi nyumbani unamuona. Kama unaweza dondosha comment hapo, kama uwezi tuambie kwa nini, kama unaweza niambie kwa nini. Wenye watoto wanajua. Mimi director ni mtunzi ni Sam Dafu, tukutane katika sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza. Toka na msimu wa pili. Niseme ciao ciao. Yaani maana yake bye bye mpaka katika sehemu ijayo.